Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kupitia tumekutana kwenye zote matumizi ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch. Alipokuwa kule Rwanda siku ya juzi, alipokuwa kule ambapo alikuwa ni pool party with Tanasha Donna, lakini pia ilikuwa ni music with Tanasha Donna. Kwa maana yake ilikuwa na party moja ya pool, si mambo ya swimming pool, kuogelea, kufanya nini, wakiwa na Tanasha Donna Oketch. Lakini baada ya hapo ilikuwa ni kula burudani ya mziki na Tanasha Donna Oketch. So before, kabla ya kuingia kwenye show aliweza kufanya interview au mahojiano na baadhi ya vitu aliweza kuelezea na vitu vingi ambavyo alikuwa anakiulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz ni vipi sasa hivi. Kuna mambo moja akamwambia kwamba naomba unielezee kidogo kuhusiana na Diamond. Mtangazaji akamuuliza naomba unielezee kidogo kuhusiana na Diamond Platnumz. Ni kwa sababu yes, unajua mtu ukiuliza kwamba nielezee kuhusiana na Diamond, kwa sababu anajua Tanasha anamjua Diamond in and out, kwa sababu amekaa naye almost miaka kama sio miwili hivi, anamfahamu. Wamekaa wote, wamefanya nini, pika pakua nini vitu mpaka kufikia hatua wanakuja kuachana. Alikuwa ameshamjua kwamba akichukia mwamba anakuaga hivi, akifanya hivi anakuaga hivi. Kitu ambacho yeye amekuja kumuelezea, amemuelezea kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza anasema kwamba Diamond ni very very talented, ni mtu ambaye ana kipaji, yuko talented, na manake anamuona ni mtu ambaye ni mbarikiwa, amebarikiwa, ana kipaji kweli kweli kwenye upande wa mziki, uandishi, kudance, kufanya nini. Tanasha anakuambia Diamond Platnumz kabarikiwa, yuko very very talented. Lakini kitu kingine akaja kusema kwamba Diamond Platnumz ni hard work, yani ni mtu ambaye anafanya kazi haswa, anafanya kazi kwa bidii, lakini pia ni mtu ambaye ana malengo, yani mtu mwenye mtu anafanya kazi kwa bidii, mtu mwenye talent, mtu ambaye ana malengo, mtu ambaye anapambania ndoto zake kutimiza. Unajua zile, huyo ndo Diamond Platnumz alielezewa na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia akaja akaulizwa kuhusiana na mahusiano yake na Diamond kwa sasa yapoje. Mahusiano yake na Diamond Platnumz kwa sasa yapoje? Akawa amejibu akasema Diamond, Baba NJ, akimuita Baba NJ ni mtu ambaye ni rafiki yake, anampenda kama rafiki yake, hivyo anamheshimu. Ndo kila kitu akawa amefunga kwa namna hiyo kwamba Diamond Platnumz ni rafiki yake, yuko vizuri, wanaheshimiana, wanafanya nini, mambo mengine safi safi. Kwa hiyo mambo ya mizagamuo hataki kuyazungumzia, huenda huwa yapo akirudi akija kibongobongo, lakini yeye anakuambia kwamba pale Diamond ni rafiki yake na ni mtu ambaye ni mpambanaji, anafanya kazi sana. Sasa kuna video hapa wakaja kwa post page moja hapa ya udaku, huyu akaja akasema kwamba Tanasha ndo mwanamke pekee aliyeweza kumove on kwa Diamond bila hata shida, yaani ame move on bila shida yoyote. Kwa hiyo manake hakuna mwanamke mwingine ambaye ame move on kama Tanasha Donna Oketch. Sio kina Zari, sio kina Zari wala kina Hamisa Mobetto. Yaani kina Hamisa na Zari wanaonekana bado hawaja move, ila huyu mtoto ka move kweli kweli. Mdomo kama ameumwa na nyuki, ila ilikuwa lazima gani jamani kwenda kufanya surgery? Huyo mwandishi atafutiwe chuo haraka. Anasema hivi mdomo jamani, mdomo umekuwaje? Basi kwamba bora Angel cha mdomo wake ule ule tu, alipendwa na mama mkwe, ila mdomo sasa jamani, kwa nini alifanya surgery karibu hivi? Yaani ameharibu kweli kweli. Basi kwamba Tanasha sawa, umemove on ndio weke mdomo wa kufanana na Baba NJ. Basi kwamba hivi umbea utaupeleka wapi wewe? Siku zote mnajua Tanasha ndo leo namjua Tanasha ndo leo nimemsikia akiongea jamani, kumbe ana slay vizuri hivi hadi raha mwe. Wasema bado ana dash dash na Mondi, kumove on kumove kitu gani? Na bado Mondi atarudi kwa Zuchu. Haujui maskini Tanasha ndo mwanamke wa Mondi sasa hivi kindakindaki ya Diamond sasa da jamani, mdomo ulivyo. Tanasha alisonga injili tena akasonga akaondoka zake, hataki shobo na mtu yeyote.
Sasa huu mdomo mbona amejaribu? Mbona amejaribu jamani, mdomo amekuwaje sasa hivyo? Unajua mambo ya surgery. Tanasha pia ni mwanamke ambaye kafanya surgery ya mdomo, ndio maana mnamuona akiwa hivyo. Pesa ipo bana. Ameamua kutengeneza surgery ya mdomo, ameongeza mdomo kwa mkubwa mkubwa. Unajua zile wanawake unaambiwa huwa wanafuata kila ambacho wanaume wanakitaka. Wakiambiwa bana wewe tunataka wanataka lips denda, basi naye anapambana kutengeneza mdomo uweze kuwa sawa. Wasema hivi utaupeleka wapi wewe? Wasema kwamba bora angeacha mdomo wake vile vile, yani hivyo kaharibikia kweli kweli, ila halani mpaka lini? Okay, mdomo ka dash dash ya paka. Da, watu na mambo wana matusi sio poa. Wasema kwamba ila kapendeza bana, msemeni msemavyo, lakini mimi namuona kapendeza tu, tena kawa vizuri. Mdomo umekuwa poa sana. Ila wenye chuki na wivu mnamsema kaharibikia wapi saa ngapi? Unasema kwamba ni mzuri lakini shida inakuja kwenye huo mdomo tu. Huo mdomo wake kazingua sana. Yaani karibikia mno, yani hafanani, bora angebaki vile vile. Unasema kwamba mdomo ndo umeharibu, umekuwa mbaya kweli kweli. Yaani kwa nini tu wanawake mnapenda kujilazimisha vitu vingine ambavyo vinawaharibikia, mnakuwa wahovyo. Sasa kwani ungebaki hivyo hivyo, nani angekucheka? Mbona ulikuwa ni mzuri tu, ulikuwa umependeza. Bwana aliyempata alikuwa anataka lips denda, kwa hiyo akabidi akazitengeneza. Unajua siku hizi pesa yako ndio inakufanya uwe vile unavyotaka kuwa. Kwa hiyo sio shida. Sio shida kabisa. Ukiwa na pesa unatengeneza vyovyote vile ambavyo wewe unatamani kuwa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi nayo. Lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja, maana kuna kuhakikisha kabisa kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, ni subject wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts